Kina mama zetu wa BAWACHA wamealika wageni wengi sana, wamealika wageni wa vyama vingine, na hakika vyama vyote vya siasa wamevialika, kina mama maarufu katika nchi. Kwa sababu ile ni sio siku ya kina mama wa Chadema, ni siku ya kina mama duniani. Ila Chadema inachukua tu ile, ina capitalize, inachukua hiyo platform kama taasisi kuwa organize kina mama. Na ni kwa muktadha huo huo vile vile, na nikitambua namna ambavyo tumefanya kazi na Mheshimiwa Rais, tumekubali na tumwalike Mheshimiwa Rais na amekubali kuhudhuria, aje wasikie kina mama wa Chadema, wana mama wapinzani. Siku zote anasikiza kina mama wa chama chake, leo aje wasikilize, awaone, atambue kazi kubwa inayofanywa na kina mama wa Chadema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika lile tukio letu la tarehe 8, na mimi nitakuwepo kumpokea, na tumefurahi kwamba amekubali kuja kusikiliza changamoto. Huo nao ni ujasiri, kwa sababu kiongozi wa serikali ni kiongozi wa serikali, rais ni rais wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ana haki ya kuwahudumia wananchi wote wa vyama vyote. Hatuamini kwamba atakuja kufanya siasa pale, atakuja kutekeleza wajibu wake kama amiri jeshi mkuu na kama rais wa taifa letu. Kwa sisi Chadema tutampokea, tutamkaribisha na tutamweleza changamoto, na hakika kina mama ninyi ndio mtakaomueleza changamoto rasmi za chama chetu au za siasa za upinzani katika taifa letu. Kwa hiyo na wamama wengine wote kwa kweli tunawaalika. Hata ninyi waandishi wa habari kina mama tunawaalika. Hata kina baba mnaalikwa, lakini kwa kupita kwa kiasi. Kwa kweli BAWACHA imekuwa ni taasisi imara sana ndani ya chama chetu. Imekuwa ni sauti sio tu ya chama bali imekuwa ni sauti ya wanawake. Na tumewataka kina mama wetu wa BAWACHA wawe ni watu wa kuchukua wajibu mkubwa wa kuwa kiunganishi katika jamii. Tunatambua kina mama siku zote ni viunganishi. Wababa tunaweza tukakingana kidogo, lakini kina mama wajibu wao ni kujenga familia zetu, kulijenga taifa letu. Na mnajua kabisa kwamba maisha ya binadamu yanaanza kwenye familia, na mlezi wa familia ni mama kuliko alivyokuwa baba. Kwa hiyo katika muktadha huo huo tunawataka baraza letu lijenge mahusiano mazuri na jamii, lijenge kina mama jasiri wanaoweza kuwa viongozi bora katika society yetu. Ni kwa muktadha huo huo tunawa encourage sana kufanya wenyewe kwa kujitegemea makongamano ya kina mama. Tumeyafanya kama sehemu muhimu sana ya platform ya chama kupeleka message zake. Tunawa encourage mama zetu wafanye kazi hiyo, na wamefanya kazi nzuri, wamefanya maandalizi mazuri. Cha ajabu ni kwamba siku hizi siku ya kina mama ya Chadema inakuwa na wageni wanaume kuliko kina mama. Wanaume nawaambia wacheni wamama wafanye kongamano lao. Maana wa baba nao wanakimbilia Moshi, yani wengi ambao wameshabuku kwenda Moshi, Moshi itajaa sana. Lakini tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wote. Ni siku ya kongamano la kina mama. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwa encourage kina mama, lakini not to hijack their agenda. Kwa hiyo hiyo nilitaka niliweke tu wazi.
Hili ambalo mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe amelitangaza kwa kujulisha umma kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 kwenye kongamano kubwa la maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Na kongamano hili linaendeshwa na kusimamiwa na baraza letu la wanawake wa Chadema, yani BAWACHA. Kama mtendaji mkuu wa chama kwenye kanda hii, niwakaribishe wanawake wote. Tumepata bahati njema toka makongamano haya yamekuwa yakiratibiwa na BAWACHA, baraza la wanawake. Kwa mara ya kwanza kongamano hili limefanyika kwenye kanda yetu ya kaskazini na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa wanawake wote Tanzania nzima. Ninafahamu wako wanawake wengi kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka Tanganyika, mikoa yote, na mpaka jana rekodi ilionyesha waliojisajili ni wanawake 2613. Kwa hivyo niendelee kutoa wito kwa wanawake wote. Mkutano huu una historia. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka chama tawala kushiriki kwenye tukio la chama cha upinzani, chama kikuu cha upinzani. Jambo hili limekuwa la kihistoria kwa rais kama kiongozi wa nchi, amiri jeshi mkuu, kwa kutimiza wajibu wake kama kiongozi wa nchi kuja kuwasikiliza wanawake, kuwasikiliza wananchi, raia wa taifa lake.
Baraza la Wanawake wa Chadema tumekuwa na Na utamaduni wa kufanya maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani kila mwaka, na mwaka huu tumechagua kanda ya kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro, ambayo tumeanza kuiadhimisha tarehe 2 kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho tarehe 8 Machi, na tumekuwa na shughuli mbalimbali au programs mbalimbali ambazo tunazifanya kuelekea tarehe 8 Machi. Na moja ya program ambayo tumefanya ni program ya kupanda miti, tukitambua athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa na shughuli za binadamu, lakini pia mifugo na mambo mengine. Kwa hiyo tukaona sisi kama wanawake tuna wajibu wa kuonyesha mfano katika kuhakikisha tunalinda na kutunza mazingira. Kwa hiyo programu yetu hiyo tunaita Mwanamke na Mazingira, na tulianza kupanda miti katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Kilimanjaro. Tumefanya Moshi DC, halmashauri ya Moshi DC, tumefanya pia halmashauri ya Moshi Manispaa, tumefanya pia halmashauri ya Hai. Na kesho tutakuwa Vunjo na tutahitimisha programu ya Mwanamke na Mazingira. Nitoe rai tu kwa viongozi wetu kwamba swala la mazingira ni swala la nchi, ni swala la taifa kwa ajili ya maendeleo endelevu ya nchi yetu, lakini pia na vizazi vyetu, watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo sio swala la itikadi, mazingira ni jukumu letu wote. Lakini tarehe 7 tuna programu nyingine ambayo tunaita Mwanamke na Utalii. Tunatambua kanda ya kaskazini, mikoa ya kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Manyara ni mikoa ambayo ina vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo tukawa tumechagua siku ya tarehe 7 wanawake wa Chadema tutaweza kufanya shughuli za utalii katika mkoa wa Kilimanjaro na utatembelea vivutio mbalimbali. Kimojawapo ni Chemka ambacho kiko Hai, lakini pia kuna Kilasia Waterfalls, lakini pia tutaenda kwenye lango kuu la Mlima Kilimanjaro. Tunafanya hivi ili kuhamasisha umma wa Tanzania kufanya utalii wa ndani, lakini pia kwetu sisi wanawake ni kama sehemu ya kupumzika, ya kurefresh mind. Tunatambua kwamba wanawake tunafanya kazi nyingi sana, tuna majukumu mengi sana ya kulea familia, wengine ni viongozi. Kwa hiyo ni siku ambayo na sisi tuna celebrate na kupumzika, tuna celebrate mafanikio yetu, lakini pia tunapumzika. Na siku ya tarehe 8 ndio itakuwa kilele sasa cha siku ya mwanamke duniani, ambapo wanawake kutoka kona zote za Tanzania, Tanzania bara kwa maana pia mikoa yote ya Tanzania bara, lakini pia Tanzania visiwani kwa maana ya visiwa vya Unguja na Pemba, tunategemea wanawake kutoka maeneo hayo ambapo watafika kwa gharama zao, wanakodi mabasi na wanakuja kuungana na wanawake wengine wote duniani kusherehekea mafanikio ya mwanamke kwa mwaka mzima. Mwaka jana tulikuwa Iringa, lakini baada ya kuachana pale Iringa tarehe 8 Machi 2022, sasa tunakuja kukutana Kilimanjaro tarehe 8 mwezi wa 3 2023 kusherehekea mafanikio yetu, lakini pia kujadili changamoto zinazotukabili kama wanawake, lakini pia kuzipatia ufumbuzi. Mpaka jana jioni saa 12 wakati tunafanya kikao chetu cha tathmini, kulikuwa na wanawake ambao tayari wamejisajili kwa majina kila mkoa 2613. Kwa hiyo natoa rai kwa mkoa wa Kilimanjaro, hii pia ni fursa ya wao kupata wageni na wanaweza kufanya biashara, watu ambao wana sehemu za kulala, sehemu za vyakula. Kwa kifupi, kwa kweli Moshi itazizima.
Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba tuendeleze maridhiano yetu, na nimemtaka kipekee kabisa Mheshimiwa Rais kwamba mambo haya hayapaswi kwenda kwa mwendo wa konokono. Mambo haya yanapaswa kupelekwa kasi tuweze kupata mabadiliko stahiki katika katiba na sheria mbalimbali ikiwemo mifumo yetu ya uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba uchafuzi uliofanyika mwaka 2019 na 2020 hautajitokeza tena katika maisha ya Watanzania. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana ambayo tumeyazungumza. Process yoyote ya maridhiano popote duniani haijawahi kuwa tukio la siku moja. Ni process, na process yoyote ni subject ya time. Yaani mchakato wowote unahitaji muda ili kuweza kukamilisha. Taifa ambalo lilijengwa kwenye polarity, yani kwa kukinzana kwenye mnyukano mkubwa wa kisiasa, uhasama mkubwa wa kuuana, wa kupotezana, wa kupigana risasi, wa kufungana, wa kudhalilishana kwa njia mbalimbali, sio kazi nyepesi kubadilisha huo mfumo. Tutambue kwamba Maridhiano tunayotafuta ya kitaifa ni kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu ya kisiasa, ya kijamii na kisiasa na hata kiuchumi. Kwa hiyo hili jambo viongozi wakuu wanapokuwa wameshaonyesha mwelekeo kama ambavyo tumejaribu kufanya, tunategemea na ngazi mbalimbali za chama na hata jamii zitaweza kuona na kuadopt ama kushikamana na utaratibu huo mpya. Inaweza isionekane ni jambo jepesi, lakini msisahau juzi tumefanya mikutano ya hadhara. Tumefanya mikutano ya hadhara nchi nzima. Jamii ndio wananchi wamefurahi. Mimi nimekwenda kwenye mikutano Sumbawanga, nimekwenda Laela, nimekwenda Tunduma, nimekwenda Mbozi kule Mlo, nimekwenda Kyela, nimekwenda Mbeya mjini, nimekwenda Tukuyu, nimekwenda Kiwira, nimekwenda Mbarali, nimekwenda Njombe, nimekwenda Makambako. Watu wote huko wananchi wana furaha ya ajabu. Hawa wananchi walikuwa kifungoni kwa miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo mtu akisema kwamba maridhiano mbona wananchi wa chini hawayaoni, wananchi wa chini wanayaona sana. Angalieni mapokezi ya Mheshimiwa Lema juzi. Amepokewa, barabara imefungwa masaa 3. Askari wametoa ulinzi. Hawakumpiga mtu boma au kumsukuma mtu. Haya ni mambo mema tunataka katika taifa letu. Watu wana uhuru wa kusema, wana uhuru wa kushiriki. Tumeona kwamba kesi mbalimbali, tulikuwa tuna kesi mamia ya kesi zimefutwa zote, imebaki kesi moja tu ambayo bado inashughulikiwa kule Njombe. Kwa hiyo maridhiano yameleta mambo mengi na tunazungumza masuala ya katiba ya nchi. Tayari tunazungumza, it's a process. Sasa kama kuna mwananchi wa chini ambaye hajaona faida, anaona ni Mbowe tu anakwenda Ikulu ama anaonana na rais, ni bahati mbaya, lakini with time wataelewa. Lakini kumekuwa kuna atmosphere, kuna mazingira mapya kabisa ya kufanya siasa za kistaarabu. Tunafanya mikutano ya hadhara, hakuna kusukumana, hakuna kupigana, hatuna kesi mpya ya kisiasa. Sasa kuna isolated cases. Jambo haya maridhiano, kuna watu huku chini hawayapendi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanaona pengine ni kupunguza nguvu zao za haramu walizokuwa wanazienjoy kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni ujasiri sana kwa upande wa wenzetu kuliko hata sisi kukubaliana maridhiano. Maana maridhiano kimsingi ni kuondoa dominance ya Chama cha Mapinduzi katika siasa za nchi, ambako ndiko demokrasia inavyotaka ushindani wa hoja na sio ushindani wa nguvu. Sasa kwao unaweza kusema Madam President alikuwa anahitaji ujasiri kufanya anayoyafanya na aendelee kufanya hivyo, na ni haki yake afanye hivyo na ni wajibu wake afanye hivyo. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, na nina hakika kwamba hii hofu ya wananchi huku chini itakwisha with time. Tayari imeanza kupungua kwa kiasi kikubwa. Watu wanafanya mikutano, umeona wenyewe iko huru kabisa, haina vurugu, watu wanasema, na haya ni mambo mema kwa taifa letu. Katika session zetu za vikao vya maridhiano tulitoa sisi kwa ile kamati ya wenzetu na watu wa Chadema na watu wa Chama cha Mapinduzi na serikali. Mimi nimepita jela katika maisha yangu ambayo nimekuwa ya kisiasa. Vile vile katika wajumbe wa ile kamati yetu wale wa Chadema almost wote tumeshapita jela kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tuna experience ya masuala ya haki jinai, na tuliyazungumza kwa kina sana katika vikao vyetu vya maridhiano kwamba mbali ya mambo ya maridhiano ya kisiasa kuna maridhiano mengine ambayo yanastahili kufanyika ili kutafuta haki za wananchi katika taifa letu. Tulieleza kwa kina sana hali ya magereza, udhalilishaji ulioko magereza, namna ambavyo mahakama zetu zinafanya makosa, namna ambavyo zinaendesha kesi katika misingi ambayo sio, na hata ndani ya jeshi la polisi mapungufu mengi tuliyajadili kwenye kamati ya maridhiano. Kwa hiyo niseme tu kamati rasmi haijanifikia, lakini sisi kama sehemu ya kama timu ya maridhiano kuna mambo mengine mengi tunayoona yanapaswa kurekebishwa katika mifumo ya utawala wa nchi na tunaya-address kwenye ajenda ya katiba mpya. Kupitia kwenye katiba mpya ndio tunakoweza kuaddress mambo yote hayo. Hata hawa watu wa haki jinai na vitu kama hivyo watafanya kazi yao, lakini mwisho wa siku lazima sheria zetu na katiba zirekebishwe ziweze kuaccommodate mambo hayo. Napenda vile vile kuambia kwamba kamati kuu ya chama chetu kwanza ilikutana kule mjini Iringa kwa siku mbili, tarehe 21 na tarehe 22. Baada ya hapo kamati kuu na baadhi ya viongozi tulikwenda kwenye ziara ya kisiasa kufanya mikutano ya hadhara katika kanda nzima ya Nyasa, kwa maana mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Mikutano ambayo tuliimaliza kwa salama kabisa na hapakuwepo na uvunjifu wowote wa amani. Kisha tukaja Arusha ambako tulimpokea kiongozi mwenzetu aliyekuwa anarejea nchini Tanzania baada ya kuwa ukimbizini kwa zaidi ya miaka miwili. Tumeendelea kufanya kazi mbalimbali za kisiasa na kazi za kukieneza chama chetu zinaendelea kwa kasi kubwa.
Na baada ya kamati kuu ya jana kufanya tathmini ya mambo mbalimbali, kuna mambo tulikubaliana ambayo lazima yafanyike. Jambo moja ambalo tulikubaliana ni kwamba tunapaswa kama chama kwenda kwenye operation maalum ya chama ambayo sitaizindua leo wala sitaeleza jina lake leo, lakini kwa leo itoshe kuambia kwamba tutazindua operation maalum ya chama itakayokipeleka chama sio tu kwenye mikutano ya hadhara, itakayopeleka chama kila mkoa, kila jimbo, kila kata, kila kijiji, kila kitongoji na kila mtaa, Tanzania nzima. Operation ya mwaka mzima, na tutaanzia mkoa wa Kigoma mwisho wa mwezi huu wa tatu, na tutaendelea Kigoma, Katavi, Tabora, tutakwenda Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara. Tutamaliza hiyo kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, kisha tutaendelea kanda nyingine kwa ratiba ambayo baadaye itawekwa wazi kwenye chama. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kweli, ujumbe wangu kwa leo ulikuwa ndio huo huo, na washukuru viongozi wenzangu namna ambavyo tumeshirikiana kwa mwaka mzima huu ambao nimekuwa nje ya gereza. Tumefanya kazi kubwa, tumefanya kazi kubwa katika kamati ya maridhiano. Maridhiano haijawahi kuwa kazi nyepesi, ni kazi ngumu kweli kweli, na ni kazi ambayo inahitaji subira, inahitaji busara, inahitaji akili. Tulikuwa tuna tofauti kubwa sana kati ya sisi na Chama cha Mapinduzi, hasa katika awamu iliyopita ya uongozi, lakini tumejaribu kubridge ile gap. Bado kuna matatizo mengi, na maridhiano hayamaanishi kwamba sisi kama Chadema eti kwa sababu tunazungumza na rais, tunazungumza na waziri mkuu au na serikali, tutarudisha wajibu wetu wa kuisimamia na kuishauri serikali. Hapana, tutaendeleza kazi yetu ya upinzani kwa nguvu zote, na hatutaogopa kukosoa serikali, hatutaona haya kueleza sera mbadala ambazo tunataka kuzifanya katika taifa hili, na sisi kazi yetu ya kuendelea kuitoa CCM madarakani iko pale pale. Kwa hiyo maridhiano hayaondoi dhamira yetu ya kuing'oa CCM madarakani. Hatuko hapa kuisindikiza eti serikali ili iweze kujirekebisha kama anavyosema mama, iweze kufanya vizuri zaidi. Sawa, wao wafanye vizuri zaidi, lakini sisi tuna hakika tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya wao, kwa sababu tayari wameshashindwa wao kwa miaka zaidi ya 60 ambayo wamekuwa kwenye madaraka ya taifa letu.